Ninazungumza na kila mmoja anayenisikia saa hii. Adui shetani anaiba vitu vya thamani, nami nakwambia kuna vitu vya thamani vimeibiwa kwako, na kilichoibiwa ni ile hatima yako. Umebaki na vitu ambavyo havina mwelekeo. Wakati mwingine tumekuwa tukikemea mapepo. Mapepo yanadai huyu mtu ni wa kwetu, huyu mtu tuliweka agano naye, huyu mtu mali hizi zote sisi tumezikalia. Na unakuta ni wakati mgumu sana, unapambana na hiki kiumbe kinaitwa Ibilisi, hakina masiara. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda. Tunaamini hata kama adui atainuka, lakini tunayo damu ya ushindi kwa jina la Yesu. Sema amina. Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe. Jambo la kwanza kinachoibwa, mpendwa, ni kitu cha thamani. Mwivi anapokuja, adui anapokuja kwako, ni jambazi amekuja, huwa hachukui kitu cha hovyo. Anachoiba kwako ni kile kitu cha thamani, na ni lazima awe na taarifa nacho. Lakini ni wangapi hapa saa hii wanaosema kweli majambazi ndivyo alivyo, lakini haujajua kwamba ufahamu wako unaweza ukaibiwa. Kwa nini? Ufahamu wako ni hatima yako. Ufahamu wako ni wewe mwenyewe. Ufahamu wako ni ndoto zako. Adui hana masiara, anajua kabisa ya kwamba mtoto wako ana akili, anajua kabisa ya kwamba ndoa yako ndio eneo la kuvuka la familia. Anachopanga anakuja aibe, lakini kwa jina la Yesu tunamwomba Bwana awe mlinzi wetu. Sema amen. Tunaomba Bwana awe mchungaji wetu.